Yawepo ni wajumbe 19. Waliosema mageti yasiwepo ni wajumbe watatu. Watatu. Mimi sijapiga kula na makamu hajapiga kula. Sasa waliosema mageti, yani waliokuwa hawaeleweki ni wawili, makamu na mwenyekiti. Hawana upande. Kwa hiyo mnaomba kutangaza walioshinda mageti yawepo ni watu 19. 18, 19. Kwa hiyo hao ndio wameshinda, naomba mageti yawepo. Hii hoja tunaimaliza. Nadhani tumemaliza. Mageti yawepo kila kata. Waheshimiwa wajumbe, mageti yawepo kila kata. Kwa nyongeza sasa, shida moja mkurugenzi, tutarudi kwako na mtu wa mapato. Tulisema fuatilieni hao wanaokula rushwa, na siku ile tulimkamata mtoza ushuru mmoja wa nani, tulipokuwa kwenye kamati ya fedha, wapi kule kata gani ile ya Masumbwe, kijiji gani kile, Nyakasaluma. Na hilo tupate taarifa kwenye kamati ya fedha hatua alizochukuliwa. Nilipigiwa na mwenyekiti wa halmashauri ya Ushetu, bajaji mbili za matikiti maji zimepita Ushetu, wao wamefanya 5,000 kila bajaji, lakini yeye akalazimisha apewe 20,000 20. Na alivyoombwa risiti akasema basi kama ni hivyo ninawaachia shilingi 10,000 10,000 mpite. Sheria ya utozaji wa ushuru, ukishalipia Ushetu umelipia na huku. Hakuna kodi mara mbili. Sasa siku ile nilitoa maelekezo, huyo bwana sijui ni mama sijui ni bwana, tupate taarifa kwenye kamati ya fedha ili tuchukue hatua. Nadhani baada hapo tutakuwa tumeshamaliza. Mheshimiwa mbunge, mdogo wangu mwanangu, kwenye kikao kuipata haki ya wanambogwe. Sisi sote tuliomo humu, wengine mmeteuliwa, wengine tumechaguliwa. Hakuna aliyekuja Mbogwe kwa madhumuni yake, bali dhumuni lilokuleta Mbogwe ni kwa sababu ya wananchi wa wilaya ya Mbogwe. Sote tumo kwa kuwatumikia wananchi wa wilaya ya Mbogwe. Kwa hiyo niombe kwa haya yote tuliyokubaliana, twende tukayasimamie, tuyafanyie kazi ili tuwaletee manufaa wananchi wa wilaya ya Mbogwe. Kingine niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, umezungumza kweli, tuna maazimio mengi ambayo hayatekelezeki, lakini kwa taarifa nilizozipata, Mheshimiwa Rais amesema anahitaji kuja kusikiliza kero zetu ili mradi tuainishe na tumwalike, na amesema haraka iwezekanavyo. Sasa niombe, nilikuwa nimepanga Jumatatu. Sasa Jumatatu kwa sababu kuna mkutano wa wabunge, mimi niombe kwa siku ya Jumatatu tuache. Jumanne asubuhi ningependa kuanzia saa 4, sitapoteza muda, tukae kamati ya fedha ili kutoa sasa mapendekezo ya baraza la madiwani ambacho tumeanzia kokasi kulalamika, tukaja kwenye baraza hili. Malalamiko hayo au maazimio hayo ambayo hatekelezeki na tuhuma zingine ambazo pengine zinawalenga watumishi wetu akiwemo na mkurugenzi. Tukutane juma ngapi? Jumanne asubuhi tusemane, ili Mheshimiwa RC akija aweze kutusaidia. Yawezekana watumishi wetu tunawakwaza kwa namna nyingine, na wao watasema tutafunguka kama mlivyofunguka wajumbe wangu. Na baada ya hapo tukishamaliza hayo, tutamwalika Mheshimiwa RC, atakuja yaone haya yote tuliyokuwa tunayalalamikia. Na baada ya hapo nafikiri ushauri utakaopewa nafikiri tutaufanyia kazi kwa niaba ya baraza.